Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za siku nyingi.
Nzuri, alhamdulillah.
Ulize habari za wapi?
Wallahi za kutoka Kenya tena. Ndo nzuri.
Hama tena Tanzania.
Nimeondoka kule kutokana na nimefungua project kubwa kule Mombasa, Kenya. Nimefungua studio kubwa sana ambayo natarajia sasa kufanya kazi kimataifa zaidi, kwa sababu mwanzo nilipokuwepo hapa ilikuwa ni local, ilikuwa ni national au kitaifa. Sasa nafikiri kuhama kule ni kutengeneza daraja kuu la watu kutoka huku kwenda kule kufanya kazi na watu wa kule kutoka kule kuja huku kufanya kazi.
Watu walisema Shirko kuondoka huku ndo basi tena, hatuwezi kupata tena vitu vyake, ladha zake, mambo yake.
Ladha zipo, isipokuwa watu wenyewe tu wasiishi kwa kuamini kwamba kila kilicho karibu na wewe ndio kitakunufaisha zaidi. Sometimes kitu chenye kunufaisha kwenye maisha yako pia kikiwa mbali kinakuwa kina ukubwa zaidi na nafasi kubwa sana kukunufaisha. Kwa hiyo mimi kutengeneza umbali na hao wenzangu, ina maana natengeneza njia na fursa zaidi ya watu kuwa kimataifa zaidi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Leo hii kipi ambacho kimekusukuma kuja hapa? Ni mwaliko ambao umeupata au kuna kazi maalum ambayo unakuja kuifanya?
Mimi nadhani kwamba ni mwaliko ambao mwaliko huu ni wa heshima zaidi kwa sababu umenisisitiza labda kuacha jambo kubwa au kuacha kazi, kujipa likizo ya dharura kwa ajili ya kuja kushughulika kuhusiana na hafla hii hapa ambayo wameniambia kwamba ya kwanza umeikosa, basi hii ya pili pia utaikosa, na sisi tunauelewa mchango wako kwenye kasida na nguvu nyingi ambayo umewekeza katika kuasisi tasnia hii hapa. Kwa hiyo mimi nikauitika mwitiko huu hapo kuja.
Tunajua we ni producer na katika upande wa Qaswida lazima kuna masuala ya production. Kuna chochote ambacho wewe umeshiriki katika kufanikisha hafla hii katika upande wa production?
Katika upande wa production sijashiriki au sijaongezea kitu changu chochote isipokuwa ni mawazo tu ya juu juu. Unajua, niliwahi kuwepo kwenye siku mbili tatu za mazoezi ya mafanan katika maandalizi ya kufanya hafla hii kwa upande wa burudani wa kasida, na nikatoa ni nasaha mbili tatu tu kwamba labda hapa tufanye hivi, hapa tuongeze hiki, lakini sio kwa kuongeza sana au kwa kuhusika sana kupitia karia yangu mimi katika kuongeza. Wao wenyewe ni mafanan na wanajua wanachokifanya.
Unaizungumzia vipi Nasaha Crew?
Nasaha Crew ni naweza kusema ni firka kubwa au ni kikundi kikubwa ambacho sahihi ni taa kwa Tanzania kitaifa na kimataifa zaidi, kwa sababu nimeona kwamba sisi kama tulivyoanzisha swala la UWAKATA kipindi kile, tulikuja na wazo kama hili ambalo lilikuwa lina jicho kubwa sana la ku-upgrade tasnia hii kwa upana zaidi, lakini hatukuwa na labda userious au ile nguvu ya kuwezeshwa kufikisha malengo yale ambayo yalikuwa yapo ndani ya mawazo yetu. Kwa hiyo Nasaha Crew wakachukua wazo kama lile tulilokuwa nalo, wakaliboresha zaidi, wakalifanya kimataifa zaidi na wakalikuza kwa kiasi kwamba wao wameweza kuandaa hafla kama hii na kutengeneza mwendelezo wa mwaka hadi mwaka, kitu ambacho sisi tulikuwa tumeanza kukifanya lakini si kwa level hii. Kwa hiyo wao wametufundisha na ni mfano kwa watu wengine wowote watakaoweza kuandaa hafla kama hizi hapa, waweze kuandaa katika mfumo wa kutengeneza ukubwa na kutia mjazo, yani kwamba kuna sehemu sisi tunakosea.
Umekuwa kwa muda mrefu katika tasnia ya Qaswida. Kwa tulipotoka, tulipo na miaka 5 inayokuja, unaitazamaje tasnia ya Qaswida?
Tasnia ya kasida inazidi kukua kwa kasi ya hali ya juu, na tunaona kwamba maproducer wale ambao wa chini wanapata changamoto kutokana na kazi zetu na mifano yetu jinsi tunavyoifanya. Kwa hiyo kuna vile pia mimi wananiomba ushauri na waelekeza, na napenda wakiongezeka wakiwa wengi zaidi, kwa sababu kadri wanavyokuwa wengi zaidi ndio tasnia inapanuka na kila mtu anapata kuchagua nataka kwenda kufanya kazi na nani. Kwa hiyo kwa miaka inayokuja mimi naamini kwamba tasnia itakuwa ni kubwa, na kama tulikuwa tukiwaza kwamba je, upande wa kasida je itaweza kutokea ajira kwamba mtu akiweza kufanya show yake na iweze kumlipa na kumwezesha kwamba kutimiza malengo yake ya maisha, kweli kwa miaka ijayo hicho kitu kitakuwepo.